Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimefika maeneo ya Flooring hapa Bondeni. Nimesifiwa sana kuwa kuna pahali watu wanapelekwa Lamu, Malindi. Sasa nimeambiwa nije hau mtaa wa Flooring ili niulizie hapo pahali, na mwenyewe simjui. Sasa naambiwa inaitwa Kirikoi. Nimefika hapo ili kumuona mwenyewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Habari zenu ndugu zangu. Nilikuwa nimefahamishwa hapa pahali kwa jina Kirikoi, anapeleka watu Lamu, Malindi. Je, naweza kumwona?
Ya, ni hapo ndani pia.
Asanteni. Assalamu alaikum wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, jina kamili?
Muhammad Abdurrahman Kirikoi.
Oh, ndio wewe Kirikoi.
Ndio, mashaallah.
Mashallah, mashallah. Okay, hapa ndo ofisi yako na hii ndiyo pahali pako unapopeleka watu Malindi, Lamu.
Alhamdulillah.
Hii ni nini? Kizingitini. Mashallah, mashallah. Na bei zinapenda juu ama zinakaa hapo hapo?
Bei zinakwenda kwa msimu.
Okay.
Season.
Okay. Ha, jieleze kwa kamili. Jina lako?
Muhammad Abdurrahman Ali.
Umezaliwa hapa?
Nimezaliwa Lamu.
Okay. Wapi Lamu?
Mkomani.
Okay, mashallah.
Yeah.
Na umeishia kule ama umekuja hapa?
Naishi kule kwa miaka 12.
Mashallah.
Baadaye nikaingia Mombasa.
Okay, umependezewa na Mombasa.
Alhamdulillah.
Sasa umefika Mombasa.
Iko sawa.
Hutaki tena kwenda Lamu?
Kwa nini Lamu ni nyumbani?
Maanake usikia Lamu ni tamu. Ni kweli hiyo?
Lamu ni tamu.
Tamu yake ni nini?
Mombasa ni raha.
Kweli hapo nimekubali na wewe, Mombasa ni raha.
No?
Nielezee habari ya kazi yako.
Kazi yangu alhamdulillah iko sawa, nashukuru.
Nini imekufanya mpaka ukafungua hizi matatu za kupeleka watu Malindi, Lamu na Kizingitini? Maanake nasikia watu unawasaidia. Hebu jieleze.
Nawasaidia kwa emergency sana,
Kivipi?
kama watu wakitakiwa kufa, gari wanaondosha time yoyote,
Okay, hata kama ni usiku,
hata kama ni usiku tunaenda, saa 8 za usiku tunaenda
saa 8 za usiku. So kwa ufupi uko flexible.
kabisa, anytime.
Asante ndugu yangu. Aha.
Na kama kuna harusi pia, watu wakiengage gari tunawachukua mpaka nyumbani, door to door,
Okay. Okay, hata kama ni usiku pia.
hata kama ni usiku.
Ndio maana umesifika.
Alhamdulillah.
Okay, na umeoa ama bado hujaoa?
No.
Okay, so familia yako yote iko hapa.
Alhamdulillah, zote ziko hapa.
Alhamdulillah. Nimeona naweza kuingia ndani?
Waweza kuingia?
Naona unauza paka mayai. Tuambie Muhammad, kazi yako ni nyingi paka makaa. Mashallah. Nielezee ndugu yangu.
Ndio. Hata parcel pia tunachukua
Wakati wa huu sasa ama?
wakati wowote,
Okay, sawa sawa.
kwa Mombasa to Lamu.
Okay. Kizingitini?
Kizingitini pia tunabeba.
Maana sijafika huko Kizingitini lakini nina hamu kufika.
Once tutakwenda pamoja.
Inshallah, asante. Sasa wakati huu wa corona, nini imefanya wewe uhuzunike ama unafurahikia kuhusu biashara?
Siwezi kuhuzunika, hata kwa biashara pia tumeumia,
Kikweli?
tumeumia kibiashara, lakini ni mambo ya Mungu, inabidi tuseme alhamdulillah, vovote ilivyo.
Kabisa. Kabisa. Sasa watu hawaendi najua kabisa.
Watu hawaendi mpaka kwa dharura.
Okay. Dharura kama gani?
Ukiwa una dharura ya kueleweka, ni uende kwa serikali ueleze, upewe karatasi, tunaweza tukakubeba.
Ehe. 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 Okay, kumbe mtu anaweza kwenda.
Anaweza bila shida.
Na walioko kule pia wanaweza kuja kama hivi tunapotoka sisi hapa.
Yeah, lakini mpaka kwa amri ya serikali.
Amri, yani kuna barua fulani.
Kuna barua ukipewa, ukija nikiona
Ehe. Ehe. Imepigwa muhuri.
ina muhuri na imeidhinishwa, naweza nikakusaidia, lakini si kazi yetu kubeba abiria kwa saa hii.
Okay. Kwa sababu watu. Okay. Sasa umesimamisha magari yako ama yanaendelea kwa kazi?
Nimebadilisha kuweka kwa njia ya parcel zote.
Okay, sasa ni parcel peke yake.
Njia ya abiria tumefungiwa kwa saa hii kwa dharura ya corona.
Okay. Sawa sawa. Parcel, unasema unachukua sasa parcel.
Yeah. Yeah.
Je, hizi mtu akikuletea mizigo unajiweka unajitahadhari na nini?
Lazima tuwe na tahadhari kwa sababu watu wanachukua advantage.
Kama gani?
Wakileta mzigo, mtu anakuambia ni mzigo wa chakula, kumbe ndani ameweka dawa za kulevya.
Sasa huwa unaufungua ule mzigo ama la?
Lazima tutizame kitu baada ya kitu,
Okay, sawa sawa, hapo ni sawa sawa sawa.
sawa? Na lazima tuchukue details za kila jina lake full, ID number, na hata yule mtu anayempelekea same same.
Atakayepokea kule, sawa sawa.
Yeah.
Na je, tuseme ikiwa mathala ya maneno kuna watu wameficha, wajua siku hizi watu wamezaliwa na akili za .com. Sasa ikiwa wameficha na wewe hukuiona, itakuwaje wakifika kule ikashikwa na askari?
Kwa hiyo kuna detail kamili pale ambazo zitaweza kunisaidia mimi, kama hii kitu ilitumwa na fulani, namba yake ya simu iko hapo na ID namba yake iko hapo, na yule atakaye kuchukua pia ID namba yake pia iko hapo.
Kuhusu ile parcel, sasa huwa wanaleta hapa ama unaenda kuchukua?
Yeah. Tunachukua hapa, kama mtu ana mzigo mkubwa amerequest twende tukachukue kwake, tunaenda.
Aha. Okay.
Yeah.
Na mkifikisha kule mnapeleka door to door ama
Anaye request tumpelekee, tunampelekea.
mnapelekea?
Yeah.
Na kuna malipo?
Kuna malipo madogo ya bodaboda mwenye kumpelekea.
Okay. Okay, sawa sawa.